Kwenye kongamano la siku mbili katika jumba la KICC hii leo, wasomi mbalimbali, wanasiasa na Wakenya kwa jumla walikaribishwa kugusia mada muhimu ya kukemea ukabila nchini. Kila mzungumzaji akionekana kukerwa na dhana ya kutengwa kwa jamii nyinginezo na ukabila kukithiri katika sekta zote na amani kuonekana kuwa adimu machoni pa Wakenya.
We have a problem with leadership, the nature of leadership. Because how do you explain the fact that two communities in one constituency continue to butcher each other every day, and we're even counting the bodies, but the leadership is not really responding proactively? In other words, what I'm saying is that we have warlords in the kind of leadership we have today.
Waziri Mkuu Raila Odinga aliyeandamana na Waziri wa Haki na Katiba Mutula Kilonzo na Jaji Mkuu Willy Mutunga hakusita kuwakumbusha Wakenya kwamba nchi huongozwa kwa kufuata sheria, akisema kwamba waliohusika kutekeleza mauaji dhidi ya Wakenya wenzao mwaka 2008 hawana budi kuonyeshwa mkono wa sheria.
Those responsible for the death of more than 1,000 Kenyans will be held to account. We established the Waki Commission, which carried out investigations, which then produced a report, prepared a list of names, which was handed over to the ICC, which further carried out investigations and then ended up with certain names.
Na kwa wanaonuia kuanzisha vyama vya kisiasa vinavyoegemea ukabila, sharti wafikirie mara mbili.
Article 91 of the Constitution provides that political parties shall have a national character, a democratically elected governing body, and it should promote and uphold national unity amongst other requirements.
People compete along political party lines, not along ethnic lines. That we people from this region, let us unite so that we can then unite with that other region.
Who is a vernacular politician or Kenyan? It is that person who views everything through the prism of the tribe. They equate national interest with ethnic interests. They are obsessed with ethnic hegemonic projects.
And then since we are so fond of penalizing, let's penalize the person who does something to bring that union to an end.
Hatimaye tume hiyo ilizindua rasmi kampeni ya kuileta Kenya pamoja kama taifa. Hii Kenya ni yetu sisi sote, Kenya kwanza, ndio ujumbe ambao unadhihirika katika kongamano hili la siku mbili ambalo limeandaliwa na Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano, ambapo wanasiasa wamekumbushwa kwamba mwaka huu wa kampeni za uchaguzi ni mwaka ambao wanapaswa kuhubiri amani, na hivyo basi ukabila ni jambo la sahau. Frank Otieno, KTN Leo, katika jumba la KICC, Nairobi.